Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti leo tarehe 3 mwezi wa 6 2021. Nikukaribishe sana na kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Jina langu ambaye nakusomea magazeti kwa siku ya leo naitwa Shango Asmani kutokea Niuweza TV. Moja kwa moja tutatazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Manji mikononi mwa TAKUKURU anashikiliwa kwa tuhuma tatu ikiwamo fedha za Yanga, kodi. Kamanda Hamduni asema bado wapo naye sana. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 3. Utata polisi kudaiwa kumuua mwenzake wakisaka dawa za kulevya. Habari kamili yapatikana pia katika ukurasa nambari 3. Rais Samia acharuka wapinzani kubaniwa. Nusu ya bajeti nishati yaenda katika umeme. Habari kamili vile vile hii yapatikana katika ukurasa nambari 2. Mafuta ya kula yapaisha bei ya chips mayai, sababu wanachama vikoba kutotumia mikopo kibiashara. Habari kamili hii yaweza kupata pia katika ukurasa nambari 4. Mahabusu walia kuachiwa kufunguliwa kesi tena. Habari kamili vile vile waipata katika ukurasa nambari 2. Sugu Msigwa waishtaki serikali wakitetea wafungwa. Habari kamili pia yapatikana katika ukurasa nambari 5 kupitia gazeti la Mwananchi. Tukitazamia gazeti la Uhuru, ukweli daima, Samia atoa angalizo zito kwa wateule, ni baada ya kuwaapisha marasi Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma, awaonye wenye tabia ya kuwadhulumu wananchi kujimilikisha ardhi. Habari kamili yaweza kupata katika ukurasa nambari 2. Binti kidato cha pili adakwa kwa tuhuma za ujambazi. Vile vile habari hii ukitaka kuisoma kwa undani zaidi waweza kujipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Viongozi wanawake mtegoni, habari kamili ukurasa nambari 2. Michezo, Ruvu Simba dakika 90 za jasho na damu, tetesi majuu, Messi Barcelona, viongozi wanawake mtegoni. Habari kamili hii yaweza kuipata katika ukurasa nambari 3. Watuhumiwa 7555 wanaswa makosa ya uhamiaji nchini. Walimu wenye malimbikizo siku ya kicheko za hesabika. Habari kamili vile vile yapatikana katika ukurasa nambari 2. Tukitazamia gazeti la Jamvi la Habari, hotuba ya waziri wa nishati akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2021 na 2022. Maagizo mazito, Rais Samia awaaka makatibu tawala wa mikoa wakatatue kero za wananchi kwa kuzingatia sheria. Maneno yaliyopigia kelele ni migogoro ya ardhi, mirathi ya ndoa na kupigania miradi ya maendeleo ili wananchi waendelee kuamini nchi. Awataka viongozi aliowaapisha jana wakawe watatuzi wa matatizo makazini badala ya wao kuwa chanzo cha migogoro. Pia awakumbusha kuwa wabunifu wa vyanzo vya mapato na kuibua miradi mipya itakayochochea uchumi. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Serikali kuendelea kudhibiti mfumo wa bei, Dr. Mwigulu. Habari kamili waipata katika ukurasa nambari 4. DAWASA kukamilisha miradi ya Same Mwanga Korogwe Julai 2022. Habari hii ukitaka kuipata kwa undani zaidi uweze kujinakulia nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari. Luku za maji ziharakishwe, wabunge waipongeza Wizara ya Maji kwa kuliwekea mkazo suala hilo, wasema ndiyo mwarobaini wa kumaliza malalamiko ya bili za maji. Majaribio kuanza nyumba za wabunge kati ya Julai hadi Septemba mwaka huu. Nishati yaomba trilioni 2.4 bajeti 2021 na 2022. Mradi umeme JNHPP watenga trilioni 1.4 wafikia asilimia 52 na kutumia shilingi trilioni 2.5. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 5. Profesa Ndalichako ataka mafunzo kwa vitendo yapewe umuhimu. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 6 katika gazeti la Jamvi la Habari. Tukitazamia katika gazeti la Majira, Mwalimu Makuru awapa neno wanaodaiwa katiba mpya. Habari kamili ukurasa nambari 2. Rais Samia atoa honyo ni kwa viongozi wanaojaribu kuwakomesha wapinzani, anawateua awanyoshea kidole wanaotaka ubunge, amwapisha waziri Mkuchika.
Makatibu tawala wa mikoa awataka kwenda kushughulikia migogoro na kutatua kero. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Ajali ya basi ya ua wanne ya jeruhi. Habari kamili vile vile yapatikana katika ukurasa nambari 4. Sita mbaroni kwa wizi miundombinu ya SGR. Habari kamili ukurasa nambari 2. Mtaala ataja sababu zinazochochea talaka. Habari kamili vile vile yapatikana katika ukurasa nambari 3. Mchungaji Msigwa Sugu wafungua kesi ya kikatiba. Ukitaka kupata habari hii kwa undani zaidi waweza kujinakulia nakala yako ya gazeti la Majira. Mwalimu Makuru awapa neno wanaodai katiba mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tukitazamia gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii ni mimi na ninyi. Samia aonyesha wateule wake, abainisha sababu kuteua marasi wanawake. Habari hii imegonga vichwa vingi vya magazeti kwa siku ya leo. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Majaji watatu, mawakili 15, kesi vigogo Chadema. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 7. Wabongo wa Mponza Samatta kurejea Villa. Habari kamili ukurasa nambari 3. Wawekezaji mbaroni tuhuma za kutoroka dhahabu kilo 2. Vile vile tukitazamia katika gazeti la Afrika Leo, Muhimbili waokoa shilingi bilioni 2.4 kishindo cha Rais Samia. Viongozi wa shirika la soko la Kariakoo wapigwa stopu, aagiza makandarasi wanaozembea wachukuliwe hatua. Habari kamili ukurasa nambari 2. Wakandarasi wabovu miradi ya RIA wasipewe tena kazi, kamati ya bunge. Habari kamili ukurasa nambari 3. Viongozi wa shirika la soko la Kariakoo wapigwa stopu, waagiza wakandarasi wanaozembea wachukuliwe hatua. Tukitazamia gazeti la Sauti Kuu, mbiu ya matumaini, majuma matatu ya badili maisha ya watu 95 Ilala, idara ya vijana chachu ya uongozi, wanahabari wahakikishiwa ulinzi vita ya dawa za kulevya, mlele mtoto katika njia ipasayo. Hii habari yapatikana katika ukurasa nambari 1. Tukitazama katika upande wa michezo kwa siku hii ya leo kupitia Niuweza TV, tukitazamia gazeti la Mwanaspoti, Simba kumalizana na Azamu ligi kuu bara leo Alhamisi, Ruvu Shooting na Simba saa 10 kamili jioni, CCM Kirumba Mwanza. Manji arejea shangwe Yanga, ishu yake iko hivi, wawili watua, chuma kimerudi. Habari kamili yaweza kuipata katika ukurasa nambari 2 katika gazeti la Mwanaspoti. Arsenal mambo ni Sterling ajibu apewa masharti 4, vita vitasa. Ukitaka kujipatia habari hii kuisoma kwa undani zaidi waweza kujipatia gazeti la Mwananchi. Tukitazamia gazeti la Sport Extra, Makambo Yanga kimeeleweka, anakuja na striker mwingine mmoja. Morrison aitolea nje kesi ya Yanga CIS. Matola ayahakikishia ubingwa Simba. Beki Vita akubali kutua Yanga, mwenyewe afunguka kila kitu. Simba vs Ruvu Shooting, tuheshimiane tu. Mechi 11, Ruvu ushindi 1, sare 1. Kwa upande wa Simba sare 1, ushindi mechi 9. Anakuja na striker mwingine Manji azua mjadala auwai fasta, mkutano mkuu Juni 27. Ikiwa hii ndo tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV, na kushukuru sana wewe kuwa mdau wetu kwa siku hii ya leo. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili habari ziweze kukufikia kwa wakati. Na kusomea magazeti kwa siku ya leo ilikuwa ni Shango Asman kutokea jijini Arusha. Nikutakie asubuhi njema.
Niuweza TV.